Ujumbe ni unataka nini zaidi maishani? Yako mambo mengi ambayo kila binadamu anaweza akawa na haja nayo, akawa na shauku nayo, akawa na tamaa nayo, akawa anayahitaji zaidi kuliko mambo mengine. Lakini kila mmoja anaweza kujihoji binafsi, hivi mimi hasa ninachokihitaji zaidi ni kitu gani? Kulingana na hali ya kimaisha ulionayo kwa wakati huu na sasa, ni kitu gani ambacho kwako kina uzito zaidi? Mwingine kwa wakati kama huu uhitaji wake mkubwa ni kuwa na afya bora, kwa sababu amepitia changamoto za kiafya. Mwingine hitaji lake kuu ni kupata ndoa au kupata uchumba, iko kitu amekaa nacho kwenye maombi na kukaa nacho kwenye maombi. Mwingine hitaji lake kuu ni kufungua biashara mpya. Mwingine hitaji lake kuu ni kupata kazi. Mwingine hitaji lake kuu, natamani nimtumikie Mungu. Hayo yote ni mambo mazuri. Ninapenda ninukuu maandiko kutoka kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa 3. Maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu anasema uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunapoliamini neno la Mungu kama lilivyo, linakuwa kama Mungu alivyosema. Na tunapolikiri, hatui kama sisi tunalikiri, inakuwa ni kama Mungu mwenyewe anasema, na kwa sababu hiyo inatokea. Mungu mtazamo wake kwetu juu ya tunataka nini zaidi, anasema tumjue yeye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Lakini pamoja na kwamba tumewahi kuyasoma haya maandiko au tunayasikia haya maandiko au tungetamani kuyaishi haya maandiko, lakini kwa nini inakuwa ni jambo gumu sana kuona matokeo juu ya haya maandiko? Mazingira ambayo tumekuwa nayo, pamoja na kuzisikia ahadi za neno la Mungu katika maeneo mengi, lakini sehemu kubwa ya ahadi hizo haziwi halisi kwetu, hazitokei kwenye maisha yetu kwa sababu zipo nyingi. Lakini mimi nitapenda kuorodhesha baadhi ya sababu, na katika hizo sababu ambazo nitaziorodhesha, kila mmoja ajiangalie katika nafasi aliyonayo. Kuna mambo kadhaa ambayo yanapelekea hata kama tumesikia neno la Mungu limezungumzwa kama hivi, uzima wa milele ni huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, na tunatamani huo uzima wa milele, tunatafsiri uzima wa milele, tunatamani kukua katika huo uzima wa milele na vitu vinavyofanana hivi, lakini kuna kikwazo mahali. Bwana Yesu aliwahi kutoa mifano mingi kwenye maandiko matakatifu akielezea juu ya aina ya watu wanaomsikia anapozungumza ujumbe wa neno la Mungu kwao, na ni mifano inayojulikana. Alinukuliwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13, kitabu cha Mathayo, akawa anaelezea mfano ya ufalme wa Mungu, lakini akaelezea kwa mfano wa mpanzi, na akaeleza huyu mpanzi alipokuwa anakwenda kupanda, kuna mbegu ambazo zilianguka, zingine kando ya njia, zingine kwenye mwamba, zingine kwenye miiba, zingine kwenye udongo mzuri. Na Bwana Yesu huyu huyu akatoa tafsiri. Zinazoanguka katika udongo mzuri ni wale ambao wanalisikia neno, wanaitikia, wanalifurahia na wanakwenda kulitekeleza. Alafu anaeleza wale ambao mbegu zimeanguka kwenye mwamba, alafu jua likawaka likakausha hata mizizi yake, ni wale ambao wanalisikia neno, wanafurahia kwa muda, lakini zinapotokea dhiki na adha kwa ajili ya lile neno, wanakwazika, wanaacha kutekeleza lile neno. Alafu akasema kwa ile mbegu iliyoanguka kando ya miba au katika miba, ni wale ambao wanalisikia neno, wanalifurahia, lakini changamoto kubwa ni shughuli za mali na anasa na maisha ya kidunia, inalisonga lile neno, linashindwa kuzaa. Lakini kwa nini Bwana Yesu atoe huu mfano? Mkazo wake ulikuwa bado uko pale pale. Kwa namna gani hawa ninaozungumza nao watanijua? Kwanza watamjua Mungu wa pekee wa kweli ambaye amenituma kuja kwao, na mimi Yesu Kristo ambaye yeye amenituma kwao, ambaye ni Bwana ambaye namzungumzia. Bado kiu yake haikuwa tu kwenye wao kufahamu namna gani watapokea uponyaji na uzima, namna gani watatoka katika ufukara, namna gani watafunguliwa katika pepo wabaya. Jambo la kushangaza, hata Bwana Yesu alipozungumza na watu kuhusu mahitaji yao, alijitanguliza kwanza yeye. Alinukuliwa kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 na kuendelea, njooni kwangu. Cha kwanza kabisa, njooni kwangu. Alafu anataja matatizo yao ili wanaokuja wajue kwamba anawatambua kulingana na matatizo yao. Ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hata siku ya kwanza aliyosimama kuhubiri, ikanukuliwa kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 na kuendelea. Alisema Roho wa Bwana, alimtambulisha Bwana ambaye ni Roho, ambaye ni Mungu, yu juu yangu, akajitaja yeye kwa sababu amenitia mafuta. Alafu ndo akaeleza kuhusiana na watu na changamoto zao. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwa wakati huu, hata kama Mungu amesema juu ya kutusaidia kutoka katika maeneo mbalimbali, lakini bado mtazamo wetu mkubwa upo kwenye namna gani sisi tunatoka katika yale yanayotusibu, lakini sio yule anayetutoa. Kwa sababu hiyo, hata tukitoka katika mahangaiko yetu, katika dhiki zetu, katika changamoto zetu, mambo yale yale baada ya muda fulani anaweza akaturudia maradufu kuliko yalivyokuwa mwanzoni. Ni sahihi Kila tunapoenda kwa Mungu juu ya mahitaji yetu tuombe, na anasema tuombe ili furaha yetu iwe timilifu. Tena wakati mwingine anasema hata sasa mjaomba, ombeni furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo ni vizuri kumuomba Mungu juu ya mahitaji tulionayo. Ndio maana katika ule mwongozo wa sala ya wanafunzi kwa Bwana anawaambia kabisa, ombeni hivi, utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo ni halali kuomba juu ya riziki zetu, mkate wetu wa kila siku, kuombea watoto wetu, kuombea wazazi wetu, kuombea ndugu zetu, kuombea pale kazini, kuombea kwenye biashara na kila kitu. Yote ni mambo mazuri sana.